Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV Online. Siku hizi wanawake imekuwa kama ni fashion kuweza kutunisha vichwa vyao, eti wanasema kwamba wanaenda na wakati. Leo tupo na Ustadh Khamis kuweza kujua usahihi wa jambo hilo. Je, ni sahihi mwanamke kuweza kutunisha nywele zake ama sio sahihi? Ungana nami mtangazaji wako Asali Hassan kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Ustadh, tunataka kujua ni ipi hukumu ya wanawake wanaotunisha vichwa vyao.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuhusiana na suala ambalo umeniuliza kuhusiana na wanawake kutunisha vichwa vyao kwa kutia vitu huku nyuma ya visogo vyao au maarufu wanaita mahelp me. Nini hukumu yake? Hukumu yake tunaikuta kwenye hadithi sahihi ambayo imepokea Imam Muslim, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sinfani min ahli nnari lam arahuma, makundi mawili ya watu haya ni katika watu wa motoni, mimi sijawahi kuyaona. Akataja mojawapo kwamba nisaun kasiyatun ariyat, ni wanawake waliovaa lakini bado wako uchi. Mailatun mumilat, tena wanakwenda kwa maringo na kujitikisa tikisa, na wanaowavutia wengine wanawashawishi wengine katika uovu. Ruusuhunna, ukiangalia vichwa vyao, kaasnimatil bukhtil maila, ni kama vile manundu ya ngamia yaliyolala. Nundu la ngamia linajulikana lilivyo, manake kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiona hii hali yetu hivi sasa. Anasema vichwa vyao ukiviangalia hawa wanawake wa motoni ni kama vile manundu ya ngamia yaliyolala. La yadkhulna aljanna, hawatoingia peponi wanawake wa sampuli hii. Wala yajidna rihaha, na wala hawatopata harufu yake. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, na hakika harufu yake itakuwepo masafa ya mbali sana. Akataja masafa kadha wa kadha. Kwa hiyo hadithi hii inatufahamisha kwamba kitendo hichi ni kitendo cha haramu, kwa sababu kitendo ambacho atakayekifanya ni katika watu wa motoni, manake kitendo hicho ni cha haramu na haifai kufanywa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa makemeo katika kitendo hicho kwamba haifai kufanya kitendo hicho cha wanawake kuvaa madude hayo vichwani na kutunisha, wakaonekana kama vile labda ni nywele zao, kumbe si nywele zao. Na hata ikiwa ni nywele yake mwanamke hatakiwi kuvimbisha huko, kwa sababu ni katika mazuri, ni katika mapambo ambayo mwanamke hatakiwi ayaoneshe majiani akayaona kila mtu. Mapambo yale anatakiwa wayaone wale wanaostahiki, bali ayaone mumewe ambaye ndiye anayestahiki kuona mapambo yale. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba tunasema kwamba kitendo hichi ni kitendo cha haramu na kinachokwenda kinyume na hijabu ya mwanamke wa Kiislamu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa kina dada, kina mama waachane na kitendo hichi na wajifunge kikawaida, wavae hijabu ya stara ili wasiingie katika makundi kama haya mabaya, makundi ya kubashiriwa moto. Wanaudhu billahi min dhalik.
Lakini pia Sheikh, ukiangalia kwamba wanawake tuna misuko ambayo tunasuka design tofauti tofauti. Tukiangalia kwa upande wa rocket inakuwa inatuna. Je, katika sheria inakuwa ni sahihi au unazungumziaje?
Taib, kwa upande wa misuko hii ambayo kina dada na kina mama wanaisuka na ambayo itakuwa inatunisha vichwa vyao, ikiwa imetuna huku nyuma au juu au pembeni, misuko hii si misuko mizuri, hasa ikiwa mwanamke anatoka nje na watu wanaona namna ya ule msuko ulivyo. Jambo hili litakuwa si zuri kwa sababu litakuwa linafanana na hayo manundu ya ngamia, kwa sababu tukumbuke hadithi imetaja kwamba misuko yao au vichwa vyao ukiviangalia vinakuwa ni kama manundu ya ngamia yaliyolala, na manundu ya ngamia ni kila ambacho kilichovimbisha.
Kwa hiyo ikiwa mwanamke ni nywele zake za kawaida akazivimbisha akazifunga kiasi ya kwamba zikatoa taswira fulani hivi kama ya nundu, au ikiwa ametia kitu, ikiwa ni kala au amefunga matambara au amefunga kitu gani tayari, yote haya ni katika mambo yaliyokatazwa, kwa sababu hadithi imekuja kutaja kwamba ni uvimbe ambao ni kama uvimbe wa ngamia vile ambao umelala. Kwa hiyo misuko hiyo nayo si vibaya kusuka mtu kwa ajili ya mumewe, lakini ahakikishe anapotoka nje asioneshe msuko ule, kwa sababu misuko yote takriban ambayo haiendani kinyume na sheria, mathalan haijajifananisha na wale ambao si Waislamu, au misuko ambayo ikawa ya kuunganisha nywele. Ukiachilia mbali misuko hiyo, misuko yote ya kawaida asili yake ni halali ikiwa mwanamke atasuka kwa ajili ya mumewe, au atasuka tu mwenyewe yuko nyumbani kwake. Lakini ikiwa msuko ule atatoka nao nje, basi ajue kwamba ni lazima afuate taratibu za sheria, asioneshe mtuno wowote wala uvimbe wowote katika kichwa chake, kwa sababu ule ni mvuto ambao haitakiwi atoke nao nje.
Ewe mwanadamu, zinduka, adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kali. Epuka mambo yasiyo na ulazima ili kuweza kuwa salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kuweza kujua mengi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili kuwa wa kwanza kupata matangazo yetu.